Bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima kathira. Ndugu mzazi, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bila shaka tunajua kwamba mtoto anapozaliwa anazaliwa bila kazi kama tunavyofikiria sisi, lakini mtoto, ndugu yangu Muislam, anakuwa na kazi moja muhimu anaifanya. Kazi hiyo itampelekea yeye kumjenga kimaisha na kudiriki na kujua mambo mengi kabisa ambayo yatamfahamisha vizuri zaidi maisha pamoja na malezi yako. Kazi anayoifanya mtoto ni kucheza. Anachezea michezo ambayo anaipata katika jamii anayoishi, kama ni kupanga panga au michezo ambayo inamfahamisha mahesabu, labda moja jumlisha moja, na michezo mingine ambayo inamfahamisha baadhi ya mambo yanayohusu maisha kwa ujumla. Na Umar bin Khattabi, ndugu yangu mzazi, alikuwa na maneno ya hikma ambayo laiti tuyazingatie na yawepo katika malezi yetu ya watoto. Umar ibn Khattabi, ndugu yangu Muislam, alikuwa anasema hivi: laib ibnaka sab'an, cheza na mtoto wako miaka 7 ya mwanzo. Waadibhu sab'an, na mtie adabu, mfundishe adabu mbalimbali miaka 7 ifuatayo. Tena akasema wasahibu sab'an, na kuwa sahibu wake, kuwa rafiki yake miaka 7. Kwa mzazi unatakiwa ucheze na mtoto wako. Anapokuwa mtoto anachezea michezo yake, cheza naye, mfundishe namna ya kuichezea, mfundishe mahesabu. Mtoto Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu zangu Waislamu, imethibiti kwamba alikuwa akicheza na Al-Hasan wal Hussein. Alikuwa baadhi ya wakati akiwatolea ulimi wake sharif baadhi ya watoto ili kucheza nao, ili wacheke naye, waburudike naye sallallahu alaihi wasallam. Itakuwaje wewe mzazi ambaye ufati mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hauchezi na watoto wako, haukai nao? Kwa hiyo Umar bin Khattab anatuambia tucheze na watoto wetu miaka 7 ya mwanzo, alafu tuwafundishe adabu miaka 7 ifuatayo, alafu tuwasahibu, tuwe marafiki zetu au tuwafanye marafiki zetu wawe marafiki zetu katika miaka 7 ya ifuatayo. Kwa hiyo tukifata mwenendo huu, tukicheza na watoto wetu, bila shaka, na tuwaache wacheze, sio kuwakataza wacheze watoto. Bila shaka kazi yao moja ambayo wanayo ni kazi ya kucheza. Michezo hiyo ina maana kubwa na ina mafundisho makubwa katika maisha yao. Zingatia hayo ndugu Muislam. Cheza na mtoto wako miaka 7, mtie adabu, mfundishe adabu miaka 7, kisha msahibu awe rafiki yako, na yeye awe na wewe uwe rafiki yake miaka 7. Basi bila shaka utapata watoto wazuri. Mkono kwa mkono hadi peponi.